La kwanza ni umuhimu wa mawasiliano ndani ya serikali na mawasiliano kati ya serikali na umma. Hili tutalisimamia kuhakikisha kwamba serikali inafanya kama timu moja kupitia utumishi wa umma, lakini pia idara, taasisi, wizara na mamlaka mbalimbali serikalini zinatoa taarifa kwa wakati na sahihi kwa wananchi ili wananchi wajue serikali yao inafanya nini. La pili ambalo umelisisitiza tangu umeingia madarakani ni umuhimu wa uzalendo, uadilifu na utumishi kwa wananchi, hasa katika kutatua kero zao. Mheshimiwa Rais, nakuahidi hili nitalisimamia kwa sababu wewe pia umelisimamia kwa nguvu zote. Na la mwisho ni umuhimu wa kusimamia haki, lakini pia kusisitiza wajibu wa kila mmoja wetu. Umezungumza umuhimu wa vyombo vyote vinavyohusika kuhakikisha kwamba kila uamuzi tunaofanya unazingatia haki, hususan haki za wanyonge. Kama ni swala la ushuru, kodi au tozo mbalimbali, utaratibu wa kisheria na misingi ya haki inazingatiwa, lakini pia kusimamia uwajibikaji ili nchi yetu ipige hatua ya kutosha.